Kwa hivyo mwanafunzi, mkereketo wa lugha, ningependa tuweze kuzungumza kuhusu shamirisho kama mada yetu la leo ama yambwa, lakini tunapozungumza kuhusu shamirisho au yambwa, ningeomba kwamba uweze kusubscribe kwenye kipindi hiki, ndio tuweze kutangamana mara kwa mara, si leo peke yake. Kwa hivyo ningependa kwanza tujiulize shamirisho ni nini? Kwanza tuelewe kwamba shamirisho ni nomino ambayo inapokea athari za kitendo katika sentensi. Kwa hivyo ile nomino ambayo inapokea athari za kitendo katika sentensi huitwa shamirisho. Kwa mfano ukisema katika sentensi kama hii, barabara ilikarabatiwa juzi na mhandisi. Barabara ilikarabatiwa juzi na mhandisi. Ukichukua sentensi hiyo utagundua kwamba kitendo ni karabati. Tunakarabati nini? Barabara. Kwa hivyo, kwa sababu tunakarabati barabara, nomino ambayo inapokea athari za kitendo katika sentensi ni barabara. Kwa hivyo katika sentensi hiyo, barabara ni shamirisho. Vile vile, ukisema katika sentensi, Nina aliwapikia wageni chakula jana jioni. Nina aliwapikia wageni jana jioni. Katika sentensi hiyo utaona kwamba Nina ni mzazi, mama, pika ni kitendo. Kwa hivyo ni nomino zipi zilipokea kitendo? Kupika, kuna chakula. Alafu pia kando na chakula utagundua kwamba wageni waliathirika japo si kwa moja kwa moja, bali wageni ndio walioathirika, kwani wao ndio waliokila chakula kile. Jambo jingine ambalo ningetaka tuelewe ni kwamba kuna mfano kama vile runinga ilivunjwa leo na mama kwa nyundo. Runinga ilivunjwa leo na mama kwa nyundo. Kuna kuvunja, nini ilivunjwa? Runinga. Kwa hivyo katika sentensi hiyo, runinga ndiyo shamirisho. Unanielewa? Alafu pia kando na runinga kuwa shamirisho, ni chombo kipi kimetumika kusababisha kitendo hicho? Ni nyundo. Kwa hivyo shamirisho au yambwa katika sentensi hiyo ni runinga pamoja na nyundo. Kuna mifano mingine unaweza soma pale, kwa mfano mfano wa tano. Godfrey aliletewa maji na shangazie kwa mkokoteni. Basi katika sentensi hiyo utaona kwamba Godfrey ni nomino ya pekee, kitendo ni leta. Nini ililetwa? Maji. Kwa hivyo maji ni shamirisho. Lakini kuleta maji, ni chombo kipi kilitumika katika kuleta maji? Mkokoteni. Ni mkokoteni. Kwa hivyo utaona kwamba nomino Godfrey na mkokoteni ni shamirisho katika sentensi hiyo. Ni vyema pia tuweze kuelewa aina za shamirisho. Ni vyema tuweze kuelewa aina za shamirisho. Mojawapo wa shamirisho tuna shamirisho kipozi ama shamirisho ama yambwa tendwa. Shamirisho kipozi ama yambwa tendwa. Kidogo tu narekebisha hapa fonti ya maandishi yangu ndio mwanafunzi aweze kupata picha, taswira kamili. Kwa hivyo nilikuwa naeleza kwamba kuna aina ya shamirisho, kwa mfano shamirisho kipozi au yambwa tendwa. Shamirisho kipozi au yambwa tendwa, elewa kwamba ni nomino inayoathiriwa moja kwa moja na kitendo. Sijui kwa Kiingereza mnaita the subject ama ni nini, lakini tuelewe, sijui subject ama object, mimi si mtaalamu wa lugha hiyo, lakini tuelewe kwamba shamirisho kipozi au yambwa tendwa ni nomino inayoathiriwa moja kwa moja na kitendo katika sentensi. Tunaweza toa tu mifano. Kwa mfano tukirudi hapo Hapo juu ukisema runinga ilivunjwa leo na mama kwa nyundo. Runinga ilivunjwa leo na mama kwa nyundo. Utaona kwamba ni nini kilivunjwa? Runinga. Kwa hivyo hii runinga inaathiriwa na kitendo moja kwa moja. Kwa hivyo runinga ni shamirisho kipozi ama yambwa tendwa. Vile vile hata ukisema mahabusu walibebwa jana asubuhi kwa karadinga. Kumbuka karadinga ni lile gari la polisi la kuwasafirisha wahalifu. Kitendo ni kubeba. Beba nini? Mahabusu. Kwa hivyo mahabusu ni shamirisho kipozi kwa sababu kinapokea athari za kitendo moja kwa moja katika sentensi. Kuna aina ya pili ya shamirisho inaitwa shamirisho kitondo ama yambwa tendewa ama yambiwa. Shamirisho kitondo au yambwa tendewa au yambiwa. Shamirisho kitondo au yambwa tendewa au yambiwa ni nomino inayoathiriwa na kipozi. Ni nomino inayoathiriwa na nini? Na kipozi. Hapa ina maana kwamba ni nomino ambayo inaathiriwa na nomino nyingine. Kwa hivyo haiwezi ikaathiriwa moja kwa moja. Kwa mfano katika sentensi, Yona alivuniwa mlango, alivunjiwa mlango, sidhani kama nivuniwa, so nadhani nimekosea pale. Yona alivunjiwa. Acha nirekebishe hapo, pole mwanafunzi. Yona alivunjiwa. Asante. Naam, Yona alivunjiwa mlango jana. Basi ni nini ilivunjwa? Mlango. Kwa hivyo mlango ni kipozi. Lakini baada ya mlango kuvunjwa, nini kilitokea? Nani aliathirika? Ni Yona. Ni Yona. Kwa hivyo Yona ni shamirisho kitondo ama yambwa tendewa ama yambiwa. Vile vile mwalimu aliletewa maziwa jana na Rehema. Mwalimu aliletewa maziwa jana na Rehema. Ni nini ililetwa? Maziwa. Kwa hivyo maziwa ni kipozi katika sentensi hii ama na yambwa tendwa. Lakini mwanafunzi utaona kwamba maziwa yaliyoletwa yalimfaidi nani? Mwalimu. Kwa hivyo mwalimu katika muktadha huu ni shamirisho kitondo ama ni yambwa tendewa. Vile vile Onchiri alimpa mamake soda. Kwa hivyo Onchiri alimpa mamake soda. Soda ndio ilipeanwa. Kwa hivyo soda ikamfaidi nani? Mama. Kwa hivyo soda ni kipozi, mamake ni kitondo. Waweza ukawa na sentensi kama hii tena kwamba Maria alinunuliwa gari na mwanawe. Nini kilinunuliwa? Gari. Kwa hivyo gari ni kipozi. Wanielewa? Gari ni kipozi. Na gari basi lilimfaidi Maria. Kwa hivyo katika sentensi hii Maria ni shamirisho kitondo. Shamirisho kitondo. Kuna shamirisho ala ama yambwa kitumizi. Shamirisho ala au yambwa kitumizi. Shamirisho ala au yambwa kitumizi ni nomino inayofanya kitendo kutokea, kinasababisha kile kitendo. Kwa mfano ukisema wageni walipewa chakula kwa sinia. Najua kwamba unajua sinia. Kwa hivyo sinia ni shamirisho ala, wageni ni kitondo, chakula ni kipozi. Kwa hivyo jambo jingine ambalo ningetaka kueleza ni kwamba hakuna sentensi ambayo ina shamirisho ala bila ya kuwa ni kipozi. Huenda sentensi isikuwe na ala, kipozi na kitondo, lakini Wakati kuna ala ni lazima kuwe na kipozi. Lazima kuwe na kipozi. Ukisema pia ya kwamba Yona alimtengenezea shangazi kikapu kwa miaa. Shangazi, Yona kunradhi, alimtengenezea shangazi kikapu kwa miaa. Kikapu ni kipozi, shangazi ni kitondo, miaa ndiyo ala katika sentensi hiyo. Kuna sentensi ya mwisho hapa. Mangwasha alimjengea Mrima nyumba kwa matofali. Sijui kama mnamjua Mangwasha, eh? Kumbuka ni mhusika mkuu kwenye riwaya ya Nguu za Jadi, na mumewe alikuwa anaitwa Mrima. Sio Mrima ile ya kisiasa, la. Kuna Mrima ambaye alikuwa ni mume wa Mangwasha. Kwa hivyo Mangwasha alimjengea Mrima nyumba kwa matofali. Kwa hivyo utaona kwamba nyumba ni kipozi, Mrima ni kitondo, matofali ni ala. Kwa hivyo mwanafunzi, ni vyema tuelewe hayo wakati ambapo tunazungumzia masuala yanayofungamana na sarufi wakati tunaangalia shamirisho. Kwa hivyo naomba kwamba uweze kusubscribe kwenye kipindi hiki Uketo wa Kiswahili. Mie nahodha wa kipindi hiki Ustadh Kaka Munai. Hadi kipindi kingine, na kutakia usiku mwanana.